Naam, ebana, mambo ni vipi? Hope mambo yako yanaenda poa. Nikukaribishe basi kwa mara nyingine tena na YouTube channel yetu, ambapo kama kawaida lengo ni moja, ni kuhakikisha unapata zile habari kadha wa kadha za kuburudisha, kukuelimisha na kukufundisha pia kutokana na matukio mbalimbali yanayotokea ama yanayotrend ama kuzungumziwa mara kwa mara kutoka kwenye mitandao ya kijamii au kwenye vyombo kadhaa vya habari. Huwa tunakusogezea story kutoka hapa hapa nchini kwetu, lakini vile vile hata nje za nchi na dunia nzima. Tukiachana na janga la corona ambalo linaendelea kwa kasi kubwa sana, nikukumbushe tu kwamba tuendelee ama uendelee kujikinga kwa sababu hali ni tete kidogo, na kila mmoja wetu anatakiwa kujikinga kwa zile taratibu ambazo tumeshauriwa na serikali. Lakini vile vile unapojikinga wewe mwenyewe kumbuka na kumkinga mwenzio. Useme kwamba mimi nao basi unamwambukiza mwenzio makusudi ili mwe na wote. Hapana, hiyo haitakiwi. Na ukijiona tu una zile dalili ambazo zimetangazwa, basi ni bora ukapiga hizo namba ambazo mara nyingi huwa wanazitangaza na vitu vingine kama hivyo. Kubwa lililonileta hapa ni habari ya kusikitisha kidogo. Kuna mpendwa wetu anayefahamika kwa jina la Willy ametwaliwa na Mwenyezi Mungu ama amefariki dunia. Hii ni habari ya kusikitisha kidogo, hasa kwa Wema Sepetu. Nimeona kabisa ameposti habari hii kwa masikitiko makubwa, though hakuiweka picha ya mtu, lakini akasema Willy wangu jamani, bebi wangu, alikuwa anaitana bebi na vitu vingine kama hivyo. Sasa swali kubwa ni kwamba je, ni kwa nini Wema Sepetu amepata pigo kuliko watu wengine? Na kama unavyojua wasanii wengi huwa wanafahamiana fahamiana. Sasa kama huyu msanii huyu amefiwa na mtu fulani, basi wasanii wengi utakuta na post na vitu vingine kama hivyo. Lakini sasa hivi kuna ukimya wa hali ya juu tangu Wema Sepetu waseme hiki kitu, sijaona wengine wakiposti na kuonyesha na wao wameguswa kwa namna moja ama nyingine. Ila kwa upande wake Official PCK ndo akaonyesha hiyo sura ya Willy kabisa ili tuweze kumuona jinsi alivyo. Ni habari ya kusikitisha, ni pigo kubwa sana hasa kwa Wema Sepetu. Ngoja nikusomee kitu ambacho aliandika Wema Sepetu. Aliposti mshumaa yeye Wema bila picha ya mtu, then akaandika maneno ya kusikitisha, akaandika RIP big Willy wangu, it is just too sad until you meet again baby wangu, kama ulivyokuwa ukiniita mwenyewe da. Akaweka na vi-emoji vya kulialia pale ama vya kusikitika na vitu vingine kama hivyo, ila pale kwenye picha aliweka picha ya mshumaa kama inavyoonekana hapo, akaandika big Willy wangu, it's just too sad. Yani ni kwamba mpaka pale tutakapoonana tena, baby wangu alikuwa anazoea kuitana baby wake na vitu vingine kama hivyo. Mpaka sasa hivi taarifa bado hatujazipata vizuri kwamba who is Willy na Willy huyu alikuwaje, alikuwa na ushikaji gani kwa Wema, alikuwa na ukaribu na urafiki gani kwa Wema. Lakini ndo hivyo, comment nyingi sana za watu wamempa pole sana Wema, na kama unavyoona kabisa duniani watu tunapungua, kasi ya watu wanaofariki inazidi kuongezeka siku kwa siku. Zamani ulikuwa, I mean, kipindi cha nyuma tulikuwa tusikii mara kwa mara habari za misiba, na kama tulikuwa tunazisikia basi sio zile ambazo zinatugusa kwa wale watu ambao tunawafahamu na wale vingunge au wakongwe, hapana. Lakini sasa hivi kila kukicha zinakuwa na story mpya za vifo, alafu watu ambao ni wale ma legend na vitu vingine kama hivyo. Sasa kama huyu mwingine akasema watu wenye roho za huruma, upendo, wakarimu wote wanapotea. So sad kwa kweli, ni Mungu tu. RIP Will. Fahamu kwamba siku ya jana tu tulisikia kifo cha mbunge yule Ndasa, lakini tukaja tukasikia kifo cha nani, cha Rwakatare, nanilia, I mean jaji mkuu mstaafu Agustino Ramadhani. Wengi sana wametwaliwa ndani ya wiki na vile vile hata wiki vile vile zilizopita. Kama wakaandika RIP Will da, wakaandika pole, wengine Willy kipenzi cha watu tangulia, tupo nyuma yako. Ukiendelea ukiingia kwenye posti ya Official PCK, yeye amemposti pale Willy. Yes, amemposti huyo Willy pale, then akaandika da Willy shemeji yangu umetangulia mbele za haki, da Mwenyezi Mungu akulinde huko uendako na malaika wa heri wawe. RIP shemeji yangu. Da, kwa yeye ametumia neno la shemeji.
Ambalo kidogo watu wanajiuliza kwamba huyu Official PCK ama Patrick ni kwa nini amemuita shemeji Willy ambaye huyo huyo amepostiwa na Wema Sepetu. Na kama unavyofahamu kipindi cha nyuma kwamba huyu Official PCK ama Patrick alikuwa na mahusiano ya kimapenzi pamoja na Wema mpaka wakavujisha picha zao za zile za ndani za utupu na vitu vingine kama hivyo, mpaka Wema akaingizwa mahakamani, lakini baadaye akafunguliwa kesi, lakini baadaye Official PCK akaja akasema kwamba mimi nilikuwa tu na mke wangu sijui Wema nini na nini. Wema akajutia sana makosa yake na sidhani kama anaweza kumsahau huyu PCK. Sasa leo hii na yeye amekuja kumposti huyu Willy na kuandika RIP shemeji yangu na vitu vingine kama hivyo. Sasa hapa kidogo kuna question mark kwamba huyu PCK anamuita shemeji yake, ametangulia mbele zake, je, ni shemeji yake kivipi? Wakati kwa upande mwingine huko Wema ameandika huyu ni kama mtu wake wa karibu sana, bebi wake, ameandika kwa masikitiko makubwa kiasi cha kwamba huu msiba umemgusa hasa hasa hasa. Lakini hii pia inatukumbusha kwamba hapa duniani wote ni wapitaji, yani hatuna mji udumuo. Kwa kama kawaida yangu ninavyoshaurigi ama kuhasa ni kwamba tuendelee kupendana na tuishi vizuri kwa ushirikiano na kwa umoja, kwa sababu leo akitangulia mtu, kesho hujui ni zamu ya nani, labda huenda likatokea pigo kwenye familia yako au wewe mwenyewe ukaenda hivyo. Kama hautoacha historia nzuri kwa watu ambao wanakuzunguka, utashindwa hata kuzikwa vizuri na wenzako. Kwa ni vyema kabisa mtu kaishi vizuri, kwa sababu hakuna ajuaye siku wala saa wala muda wake wa kutwaliwa. Kwa ndo hivyo, Willy ametangulia mbele za haki. Nini mtazamo wako na wewe? Hebu tuungane na Wema basi kumpa pole. Huenda kadri siku zinavyozidi kuendelea tutamjua huyu Willy kwamba alikuwa na uhusiano gani na Wema Sepetu mpaka Wema ameguswa kiasi hiki, na je, kwa nini PCK kule amemuita shemeji? Je, wana undugu ama ni aje, ni vipi? Mtazamo wako ni nini kuhusiana na hii habari? Utadrop hapo comment yako basi, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Cha kufanya ni kwenda chini ya hii video then bonyeza neno la subscribe, kwa mbele utakutana na alama ya kengele, pia utaibofya. Endelea kutusapoti kwa namna moja ama nyingine, kucomment, kulike, kushare na kusubscribe. Habari nyingi zaidi utazipata hapa hapa Ochemba. Sina la ziada basi, Mary Joseph nikutakie wakati mwema.